Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo inshallah tutaingia katika somo la tatu ambalo ni matumizi ya dhumma. Hii hapa ndio inasomeka kama dhumma. Dhumma inaandikika namna hii, ndio hii hapa dhumma, kwa iko juu ya herufi. Kwa mfano alif ikiwa juu yake dhumma itakuwa alif dhumma u. Kwa hivyo dhumma ni sawasawa na kusema u, u. Kama hii fatha tumeona ni sawasawa na kusema a, na hii kasri ni sawasawa na kusema i, i. Kwa hivyo hii dhumma nayo ni sawasawa na kusema u. Kwa hivyo leo tutaingia katika darasa letu inshallah la kusoma dhumma. Tukianza bismillahir rahmanir rahim. Dhumma ndio kama hapa tukiona hii ni alif b t, kama umefuatilia tulianza alif mpaka hapa tulipofika. Kwa hivyo alif ikiwa na alif hamza dhumma u itakuwa u, na hii ni b, b dhumma bu itakuwa bu, t dhumma tu itakuwa tu, the thumma thu itakuwa thu, jim dhumma ju itakuwa ju, he dhumma hu itakuwa hu, khe dhumma khu itakuwa khu, dal dhumma du itakuwa du, dhal dhumma dhu itakuwa dhu, re dhumma ru itakuwa ru, ze dhumma zu itakuwa zu, sin dhumma su itakuwa su, shin thumma shu itakuwa shu, sad thumma su itakuwa su, dad dhumma tu itakuwa dhu, te thumma tu itakuwa tu, dha dhumma dhu itakuwa dhu, ain dhumma u itakuwa m, ghain dhumma ghu itakuwa ghu, fai thumma fu itakuwa fu, qaf kaf thumma ku itakuwa ku, kaf kaf thumma ku itakuwa ku, lam thumma lu itakuwa lu, mim thumma mu itakuwa mu, nun thumma nu itakuwa nu, he thumma hu itakuwa hu, waw thumma wu itakuwa wu, ye thumma yu itakuwa yu. Ni sawa sana kusema u, bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, dhu, ru, zu, su, shu, su, dhu, tu, du, u, ghu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, hu, wu, yu. Kwa hivyo somo la leo tumesoma somo la dhumma, vile inavyotumika katika herufi na vile vile inavyosomeka katika herufi, ambayo yenyewe ni hii unaitwa, unaisoma dhumma. Dhumma ni sawasawa na kusema u. Hii dhumma unasema ni sawasawa na kusema u. U ile ya Kiswahili ambayo utaisoma namna hii u. Nafikiri itakuwa imeeleweka. Ndio sawasawa na kusema dhumma. Kwa hivyo kusema dhumma u, ile kitu itakuwa ni u. Alif dhumma u itakuwa u. Na hii hapa ya kwanza itakuwa ni alif, kuna na hamza, kwa hivyo utasema alif hamza u. Utasema alif hamza dhumma u itakuwa u. Alif hamza dhumma u itakuwa u. B dhumma bu itakuwa bu. Inshallah tukutane somo lingine inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi Wa barakatuh.